Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baraza la Seneti la Bunge la Marekani la kutana leo kusikiliza kesi ya hoja ya awali kutoka kwa wabunge na wawakilishi wa Rais Trump. Serikali ya Bokina Faso imetangaza siku mbili za maombolezo kufuatia shambulizi katika vijiji viwili lililoua watu 36. Ni siku nyingine tena, ikiwa leo ni Januari 22 mwaka wa 2020. Hii ni Duniani Leo, karibu nami kwa dakika 30 zijazo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inaanzia hapa Marekani ambapo Baraza la Seneti la bunge la nchi hii linakutana tena hii leo kuanza kusikiliza hoja ya awali kutoka kwa wabunge wa baraza la wawakilishi na wawakilishi wa Rais Donald Trump katika kesi ya ikiwa aondolewe madarakani au hapana. Kesi hiyo inatokana na mashtaka mawili yaliyofikishwa mbele ya Seneti ya matumizi mabaya madaraka na kuzuia bunge kufanya kazi yake. Kesi hiyo inaendelea hii leo baada ya mjadala wa zaidi ya saa 12 jana uliomalizika saa 8 usiku, ambapo maseneta waliidhinisha kanuni za kuendesha kesi hiyo kwa kura 53 kwa 47, kura zilizolingana kichama. Kura hiyo zilifuatia majadiliano ya kujaribu kubadilisha kanuni hizo kutokana na mapendekezo ya Democrats walio wachache katika baraza hilo. Wademocrats walitaka hati muhimu kuhusiana na kesi hiyo kutolewa na utawala wa Trump pamoja na kuruhusu mashahidi kusikilizwa ambao ni washauri wa karibu wa rais wa sasa na wa zamani. Baraza hilo limekubaliana pia kuwa suala la endapo mashahidi wataruhusiwa ama lifanyiwe uamuzi baadaye katika kesi hiyo. Serikali ya Bokina Faso imetangaza siku mbili za maombolezo kufuatia shambulizi katika vijiji viwili ambapo watu 36 wamekufa katika tukio hilo linaloelezewa ni la karibuni kabisa kutingisha nchi hiyo. Vikosi vya wanamgambo vyenye silaha vililazimisha kuingia katika soko la kijiji kwenye eneo la Alamo na kuvamia watu hapo kabla ya kuchoma moto eneo hilo, serikali imesema katika taarifa yake hivi leo. Tukio hilo ni sehemu ya matukio mengine Afrika Magharibi yaliyoua mamia ya watu na kulazimisha maelfu wengine kuhama nyumba zao. Naam, tuelekee huko Tanzania ambapo Tanzania ni moja ya nchi kadhaa ambazo huenda zikakumbwa na masharti maalumu kwa raia wake kupewa visa kuingia Marekani kwa mujibu wa rasimu ambayo imeandaliwa na utawala wa Trump kuhusu hatua mpya za uhamiaji. Rais Donald Trump anatazamiwa kupitisha wiki ijayo marufuku ya kusafiri ambayo itazikumba nchi saba, nazo ni Tanzania, Sudan, Nigeria, Eritrea, Kyrgyzstan, Belarus na Myanmar ambazo karibu na suala hilo hivi karibuni suala hilo limeelezwa. Rasimu ambayo imeandaliwa itaweka masharti ya uhamiaji kwa nchi hizo, lakini sio marufuku ya moja kwa moja kwa raia wa mataifa hayo kuingia nchini Marekani. Masharti hayo huenda yakawakumba baadhi ya maafisa wa serikali, kwa mfano wale ambao wataomba aina fulani ya visa. Kwa mujibu wa gazeti la Politico hapa Marekani, masharti yoyote mapya huenda yakaleta mivutano ya uhusiano kati ya Marekani na nchi ambazo zinalengwa katika mpango huu mpya, ambapo baadhi ya nchi zimekuwa ni washirika wa Marekani katika mapambano dhidi ya ugaidi. Idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na ugonjwa wa kufanana na homa ya mafua unaosababishwa na vijidudu vya korona huko China sasa imefikia 9 hivi leo Jumatano, huku kukiwa na kesi 440 za ugonjwa huo. Maafisa wa China wamethibitisha na wakitoa masharti kwa watu kukusanyika katika maeneo ya umma katika juhudi za kudhibiti ugonjwa huo katika jimbo la Hubei. Kiasi cha watu wengine 2197 ambao wamegusana na walioambukizwa ugonjwa huo walitengwa, huku 765 wakiwa wameruhusiwa kutokana na uchunguzi wa hospitali. Naibu kamishna wa afya wa taifa hilo Li Bin aliwaambia waandishi wa habari, akiongeza kusema kwamba tayari kuna ushahidi kwamba vijidudu vya ugonjwa huo vinasambaa kupitia hewa. Wakati China ikiahidi kuchukua hatua kali za kudhibiti kusambaa ugonjwa huo katika mahospitali, shirika la afya duniani lilikuwa likitarajiwa kufanya kikao cha dharura leo ili kutathmini kama mlipuko wa ugonjwa huo coronavirus unahitaji kuangaliwa kwa dharura duniani kote.
Maafisa watatu wa polisi na raia mmoja wamejeruhiwa, mabasi 13 na vituo vya mabasi 6 kuharibiwa katika wimbi jipya la maandamano nchini Colombia. Maandamano hayo yaliyoanza kwa amani katika mji mkuu Bogota yaligeuka na kuwa na vurugu baadaye jioni. Waandamanaji walifunga barabara, kupiga maafisa wa usalama kwa mawe, huku maafisa wa polisi wakijibu kwa kuwarushia gesi ya kutoa machozi na kuwamwagia maji. Miungano ya wafanyakazi, wanafunzi, walimu na makundi mengine ya watu walianza maandamano Novemba mwaka jana kulalamikia ukosefu wa usawa katika fursa za masomo, hali ya kujivuta utekelezaji wa mkataba wa amani wa mwaka 2016 kati ya serikali na kundi la wapiganaji la FARC, mauaji ya viongozi wa kijamii pamoja na ukosefu wa usawa katika jamii. Mahakama ya juu nchini India imeanza kusikiliza kesi inayotaka kufutiliwa mbali mabadiliko kwenye sheria mpya kuhusu raia baada ya maandamano ya nchi nzima yaliyopelekea msako mkali wa maafisa wa usalama na kusababisha vifo vya watu 20. Mahakama Kuu haitatoa amri ya kusimamisha kesi hiyo kwa muda kabla ya kusikia kutoka kwa serikali ambayo imedai kwamba sheria hiyo inagusa haki ya kibinadamu inayowaruhusu watu wanaotoroka manyanyaso ya kidini katika nchi zenye idadi kubwa ya Waislamu za Pakistan, Bangladesh na Afghanistan. Sheria hiyo iliyopitishwa na bunge Desemba mwaka uliopita ilisababisha upinzani mkali, waandamanaji, wanasiasa wa upinzani na mawakili wa kikatiba wakisema ni ya ubaguzi kwa sababu inawatenga Waislamu. Serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi inadai maandamano hayo yanachochewa na upinzani wake, huku waziri wa mambo ya ndani mwenye mamlaka sana akisema serikali haitafuta sheria hiyo. Mamia ya wakimbizi kutoka Amerika ya Kati walioingia kusini mwa Mexico katika siku za hivi karibuni wamerudishwa Guatemala na wanajeshi wa Mexico kupelekwa katika vituo vya kuzuiliwa kwa muda au kurejeshwa Honduras. Maafisa wanasema idadi isiyojulikana ya watu wamehepa maafisa wa Mexico na kuendelea na safari yao kuelekea kaskazini. Wimbi la hivi punde la wahamiaji limetoa fursa kwa Mexico kutoa ujumbe kwa serikali ya Marekani na wahamiaji kwamba imebadilisha mikakati yake kuwazuia wahamiaji kuvuka mpaka wake wa kusini. Maelfu ya wahamiaji kutoka Honduras walikuwa na matumaini kwamba Mexico ingewaruhusu kuvuka mpaka wake na kuingia Marekani. Dharuba kali ya vumbi imetokea katika baadhi ya sehemu za New South Wales, Australia na kusababisha ukungu mzito unaoathiri uwezo wa binadamu kuona mbali. Polisi wameambia waendesha magari kuwa makini, uwezo wa binadamu kuona ukipungua hadi umbali wa mita 200 katika baadhi ya sehemu. Vyombo vya habari vya Australia vinasema dharuba ya vumbi pia imeshuhudiwa katika miji mingine kusini mwa Australia na katika jimbo la Victoria. Sehemu hizo zimeshuhudia uharibifu mkubwa kutokana na moto ulioteketeza maelfu ya ekari za misitu na makao ya watu. Na watoto wasichana mapacha waliozaliwa wakiwa wameshikana na kutenganishwa kwa njia ya upasuaji nchini Ufaransa wamerejea nyumbani kwao Cameroon. Bisi na Eyenga Marvel walizaliwa Novemba mwaka 2018 wakiwa wameshikana katika sehemu ya tumbo na wametenganishwa katika upasuaji uliochukua saa 5. Upasuaji huo pia ulihusisha kutenganisha ini ambalo watoto hao wamekuwa wakitumia wote. Mama watoto hao alikuwa anaishi katika hospitali moja mjini Yaounde, Cameroon, baada ya kutengwa na familia alipojifungua watoto hao mapacha. Wahisani kwa ushirikiano wa serikali ya Cameroon wamegharamia upasuaji na matibabu ya watoto hao.
Habari ya kufurahisha kweli kweli kwa watoto hao. Tuelekee huko Kenya ambapo Kenya imeshuhudia mashambulizi kadhaa ya kigaidi yanayofanywa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Taifa hilo la Afrika Mashariki limekuwa likitekeleza operesheni kadhaa kukabiliana na tatizo hilo. Lakini wanaharakati wa haki za binadamu wa nchi hiyo wameshutumu serikali kwa kutekeleza sera ambazo zinakiuka haki za binadamu inapokabiliana na ugaidi. Amina Chombo anaripoti kutoka Mombasa kuhusu visa vya kupotea kwa watu kadhaa ikidai vinahusika na ugaidi.
Siku chache baada ya mashambulio ya wanamgambo wa Al-Shabaab pwani na kaskazini mwa Kenya, serikali imeanza kubadili jinsi inavyoshughulikia usalama wake. Maafisa wa usalama wamewatia mbaroni watu kadhaa wanaotuhumiwa kuhusika na kundi la Al-Shabaab huku misako zaidi ikiendelea. Aidha, vitengo vya usalama Kenya vimedai kutibua matukio mawili ya mashambulizi ya kigaidi yaliyolenga majimbo ya Lamu na Garissa.
Haya yamejiri siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza sera mpya ya kuzima na kukabiliana na matukio yote ya uhalifu. Akizungumza na wakuu wa idara za usalama kutoka majimbo 47 ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta alisisitiza haja ya kushughulikia tatizo hilo kwa uthabiti.
These efforts should rally our protection of communities, especially in the northeastern region, parts of the coast region, that, as we all know, have witnessed an escalation of terrorist attacks typified by the targeting of public facilities, security officers, public.
Juhudi zetu zinalenga kulinda jamii zetu haswa kwenye maeneo ya pwani na kaskazini mashariki mwa Kenya. Mnatambua kuwa siku za karibuni kumekuwa na mashambulizi yanayolenga mali za umma, maafisa wa polisi, uchukuzi wa umma na miundombinu muhimu. Na wahakikishia Wakenya wote hilo litashughulikiwa na tutafanikiwa.
Miongoni mwa mikakati iliyowekwa ni kutoa vifaa vya kutosha kwa maafisa wa polisi na kuwasaka wanaoshirikiana na magaidi. Ingawa hivyo, wanaharakati na baadhi ya familia ambako vijana wengi wanakisiwa kujiunga na kundi la Al-Shabaab wamelalamikia kuwa sera hizo za serikali zinaruhusu mauaji ya kiholela na washukiwa kadhaa kupotezwa. Mwaka huu takriban familia 6 pwani ya Kenya wakilalamikia hawafahamu waliko vijana wao baada ya kukamatwa na watu wasiofahamika. Hapa ni familia ya Athman Mohamed Haji mwenye umri wa miaka 44, wanaitaka serikali kuwasaidia kumtafuta. Athman alitoweka Januari 17, mara ya mwisho alionekana akitoka msikitini.
Ikiwa wana uchunguzi fulani wanafanya kuhusu hawa watu ambao wamepotea, sisi tunaomba tujue, kwa sababu mpaka sasa hatujui wamechukuliwa na nani.
Hii ni familia ya pili ambayo inalalamikia kutoweka kwa kijana wao aliyekuwa imamu wa msikiti Sheikh Mahmud Mohamed Ganzala.
Mahmud alipofika hapa Kombani mferejini, kuna watu walimfuatilizia na wakamtega kwa kamba, na alikuwa anakujua baskeli yake, wakamshika na nguvu na wakampakia pamoja na baskeli yake. Kutoka hapo juzi tumetembea kila sehemu, kila upande, kwa serikali, kwa vituo vya polisi, lakini hatukumpata.
Vita dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab ni juhudi zinazohusisha mataifa ya Afrika Mashariki. Mataifa ya Uganda na Burundi yamechangia wanajeshi wanaolinda amani nchini Somalia chini ya muungano wa AMISOM. Lakini Kenya imelengwa sana na mashambulizi ya kundi hilo lililohusishwa na Al-Qaeda. Vijana kadhaa raia wa Kenya wamejiunga na kundi hilo. Watetezi wa haki za binadamu wanalalamika kila baada ya mashambulizi vijana huanza kupotezwa. Haki Afrika, mojawapo ya mashirika hayo, limedai kupokea malalamishi kutoka kwa familia 6 ya wenzao kupotea katika hali ya kutatanisha.
Kwa hivyo huyu ni watano, na kama mtakumbuka Disemba pia kuna wengine watatu walipotea vile vile.
Kundi la Al-Shabaab lilianzisha mashambulizi yake nchini Kenya tangu mwaka 2011 wakati Kenya ilipotuma wanajeshi wake Somalia kukabiliana na kundi hilo. Mbali na mamia wa Kenya waliofariki kutokana na mashambulizi, Kenya imepoteza wanajeshi wake katika vita dhidi ya Al-Shabaab nchini Somalia. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Kazi nzuri Amina Chombo. Serikali ya Lebanon imechukua hatua ya kutuliza taharuki kwa kutangaza baraza jipya la mawaziri, ingawa waandamanaji mara moja walikosoa, huku ikikabiliwa na kibarua kigumu cha kuokoa uchumi unaoporomoka. Waziri Mkuu Hassan Diab jana Jumanne ametangaza baraza hilo jipya mwezi mmoja baada ya kuchukua usukani akiungwa mkono na kundi lenye nguvu la Hezbollah na karibu miezi mitatu tangu mtangulizi wake Saad Hariri kujiuzulu kufuatia maandamano makubwa. Diab ambaye ni msomi na aliyewahi kuwa waziri wa elimu hakuwa maarufu sana nchini humo hadi mwezi uliopita baada ya kufanywa waziri mkuu. Baada ya kutangaza baraza hilo jipya la mawaziri, amesema kuwa amechagua watu wenye utaalamu na wenye uwezo wa kuleta mabadiliko yanayoitishwa na wananchi. Wakati huo, waandamanaji wanasemekana kukusanyika karibu na jengo la bunge wakati wakijaribu kuvunja uzio, huku polisi wa kukabiliana na ghasia wakilazimika kutuliza kuwatumia gesi ya machozi kwa ajili ya kuwatawanya. Naam, hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya pili katika Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tutarejea baada ya muda mfupi, baada tu ya mapumziko haya, lakini tutakaporejea usisahau basi, leo ni Jumatano na kila Jumatano tunakuwa na nini? Teknolojia. BMJ Muridhi atatuarifu zaidi. Usiondoke kando ya televisheni yako.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Jopo huru lililoundwa na serikali ya Myanmar limesema vikosi vya usalama vya serikali vimefanya uhalifu wa vita dhidi ya Waislamu wa Rohingya, lakini havikufanya mauaji ya halaiki kwa watu walio wachache. Tume hiyo iliundwa mwaka jana kwa ajili ya kuchunguza ukandamizaji wa jeshi kwa Warohingya mwishoni mwa mwaka 2017. Tume hiyo imesema kulikuwa na sababu za msingi kuamua kwamba vikosi vya usalama vilihusika katika uhalifu wa vita na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Lakini jopo hilo limesema kuna ushahidi usiokuwa na uhakika kwamba uhalifu ulifanyika kwa lengo la kuharibu Warohingya wote au sehemu yao. Zaidi ya Warohingya 730,000 walitoroka katika jimbo la Rakhine na kuingia eneo jirani la Bangladesh wakati wa ukandamizaji. Umoja wa Mataifa umesema ubakaji na mauaji vilifanyika katika hali ya halaiki. Mamia ya wanavijiji na maelfu ya nyumba pia zilichomwa moto na kuteketeza. Kwingineko duniani basi, wananchi wengi wa Angola wanahisi binti wa rais wa zamani wa nchi hiyo Isabel dos Santos hana uzito wa kisiasa kuweza kugombania kiti cha urais licha ya kutangaza nia yake wiki iliyopita katika kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Wakati wa huo, jopo maarufu la kimataifa la waandishi wa habari za uchunguzi Jumapili limetoa nyaraka zinazoeleza namna Santos alivyochukua mabilioni ya dola za umma na kupeleka kwenye akaunti zake za kigeni. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Wa kimataifa lenye makao yake mjini New York la ICIJ mwaka wa 2016 kwa ushirikiano na magazeti mashuhuri ya Ujerumani lilitoa ripoti kwa jina Panama Papers kuhusu watu mashuhuri walioficha fedha kwenye mataifa ya kigeni. Kwenye uchunguzi mpya uliopewa jina Luanda Leaks, Isabel dos Santos, binti wa rais wa zamani wa Angola Eduardo dos Santos, anatuhumiwa kusafirisha mabilioni ya fedha za umma kutoka nchini humo. Mwezi uliopita waongoza mashtaka wa Angola walishikilia akaunti pamoja na mali za binti huyo mwenye umri wa miaka 46 pamoja na mume wake Sindika Dokolo ambao wamedai kuwa ni hujuma za kisiasa.
Well, the allegations are false.
Timu ya ICIJ inasema kuwa waandishi habari 120 kutoka mataifa 20 walichunguza namna taasisi kadhaa za magharibi, mawakili, wahasibu, maafisa wa serikali pamoja na makampuni walivyoshirikiana kumsaidia Bi dos Santos kuficha mali zake. Wakili wake amekanusha madai ya ICIJ, na kwenye mahojiano kwa njia ya Skype na Sauti Amerika mapema mwezi huu, Santos alikanusha madai hayo.
I'm sorry for my smile. I'm so sorry for my smile. The reason why I'm smiling when you're saying that.
Samahani na tabasamu. Maneno haya nimeyasikia mara nyingi sana. Sijawahi kuwa katika serikali, sijawahi kushikilia nafasi yoyote serikalini nchini Angola, sijawahi kuwa katika nafasi yoyote ya kisiasa nchini. Sijawahi hata kuwa mbunge. Sijawahi kuwa mshauri wa baba yangu. Mara nyingine huwa nadhani ni dhana tu, ndio maana napenda kuchukua fursa hii kufafanua hili. Mwaka 2016 kampuni ya taifa ya mafuta ilifilisika. Ilikuwa na deni la dola bilioni 20 na bei za mafuta zilipanda. Kwa vile ni biashara inayoongoza nchini, waliunda timu ya kuiokoa kampuni. Nilikuwa mmoja wa watu waliokuwa sehemu ya timu ambayo walitaka kuiokoa kampuni. Kwa hiyo nilishikilia nafasi hiyo kwa mwaka mmoja na miezi michache kama mkuu wa kampuni ya taifa ya mafuta ili kusaidia kufanya marekebisho. Siku zote nilitaka kufanya kazi katika sekta binafsi. Mimi nina utashi mkubwa sana katika biashara.
Isabel aliwahi kuongoza kampuni ya kitaifa ya mafuta ya Angola ya Sonangol wakati gazeti la Forbes mwaka uliopita likikisia kwamba utajiri wake ulikuwa kwenye thamani ya dola bilioni 2.2. Baadhi ya wakazi mjini Luanda, wakiwemo wanasiasa, wanasema kuwa hawaamini kwamba Santos ana ushawishi wa kutosha wa kisiasa kuweza kuwania urais. Sediangani Mbimbi ni mwanasiasa wa chama cha upinzani cha DPP-ENA cha Angola.
Eu não vejo qual é este angolano que vai apoiar uma candidatura de um filho, de uma filha de um grande malfeitor, um destruidor do país, um destruidor.
Sioni kama kuna mtu wa Angola atakayeunga mkono binti au kijana wa mhalifu aliyevuruga maisha ya watu wa Angola. Ndiyo maana anasema kwamba anaota iwapo anatathmini kuunda chama cha siasa.
Jao Rusevikweno, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, anasema kuwa haoni Bi Dos Santos kuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa wa kisiasa.
Agora, a grande questão é se realmente ela tem tanta popularidade assim para que as pessoas votem O que me parece seja o candidato.
Ingawa yeye ni tajiri mkubwa, hana uwezo mkubwa wa kisiasa. Ikumbukwe kwamba mwaka 2010 hata baba yake aliyekuwa rais na kiongozi wa chama cha MPLA ilimbidi kufanya marekebisho ya kikatiba yaliyotoa nafasi kwake ya kutawala kwa miaka yote hiyo.
Uma coisa é aquilo que nós somos agentes sociais, pelo bom ou pelo mau, despertamos algum interesse das pessoas e as pessoas vão.
Rais wa hivi sasa Joao Lourenco alimuondoa Bi Dos Santos kutoka uongozi wa kampuni hiyo ya mafuta mara baada ya kuchukua usukani mwaka wa 2017. Jumatano wiki iliyopita, Bi Dos Santos alitangaza nia yake ya kuwania urais kwenye uchaguzi uliopangwa kufanyika mwaka wa 2022. Itabaki kuonekana kama Dos Santos atakuwa kwenye orodha ya wagombea na iwapo ataweza kushawishi wapiga kura wa Angola kumfanya rais wao. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na wakati huo Angola inatafuta msaada kutoka nchi nyingine kwa ajili ya kurejesha fedha za serikali zilizopotea kutokana na rushwa. Waziri anayeshughulikia masuala ya uchumi Manuel Jose Nunes Jr ameeleza Jumanne. Rais wa Angola Joao Lourenco alisema wakati anaingia madarakani kwamba atapambana na rushwa na kurekebisha uchumi. Tuelekee Botswana ambapo polisi wa nchi hiyo wanasema kwamba visa vya ubakaji vimeongezeka karibu mara mbili mwaka jana. Wanaharakati wanasema kampeni dhidi ya ubakaji zinazoendelea kufanikiwa zimetoa fursa kwa watu kuripoti visa hivyo. Lakini kiwango kikubwa cha visa vya wanawake kubakwa pia kimepelekea wanaharakati kutaka hatua kali kuchukuliwa. Kenneth Bwire anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Gabon, Mpondisi Dube.
Thato Mashaba mwenye umri wa miaka 27 anauguza makovu ya hisia baada ya kubakwa hivi karibuni. Mashaba alikutana na waliombaka alipokuwa anarudi nyumbani saa za usiku.
It affected me in so many ways.
Iliniathiri kwa njia nyingi sana, kimawazo na uchungu wa mwili. Ilinipokonya ndoto na malengo yangu maishani.
Polisi wanasema kulikuwa na visa 1600 vya wanawake kubakwa katika robo tatu za mwaka 2019, ikiwa ni mara mbili ya idadi ya wanawake waliobakwa kipindi kama hicho miaka miwili iliyopita. Karibu wanawake 8 walibakwa kila siku nchini Botswana kati ya Desemba 20 mwaka uliopita na Januari 5 mwaka huu. Wanaharakati wanasema ongezeko la visa vya ubakaji vinatokana na waathiriwa kuwa huru kuripoti visa vya ubakaji kutokana na kampeni inayoongezeka dhidi ya ubakaji.
And the first thing that we have been doing as activists is one, to encourage people to report.
Kitu cha kwanza ambacho tumekuwa tukifanya kama wanaharakati ni kuwahimiza watu kuripoti.
So there's been a lot of rape that has been happening, but people have not been reporting. So one, as we see the numbers increasing, sometimes it's also an alert to say people are seeing this and are able to go and
Kumekuweko na visa vingi vya ubakaji ambavyo vimekuwa vikiripotiwa. Idadi kubwa ya visa inatokana na watu kuripoti.
Licha ya mwelekeo huu, mhudumu wa maswala ya kijamii Homoso Jongman anasema swala la ubakaji linasalia gumu kukabiliana nalo kwa sababu mara nyingi mhusika anajulikana na mwathiriwa.
Majority of the people who were raped
Idadi kubwa ya watu wanaobakwa walibakwa na watu wa familia au watu walio karibu na familia zao au watu wanaowajua. Hilo ni jambo nilipata kuwa lisilo la kawaida.
Kituo cha kupambana na dhuluma na unyanyasaji wa kijinsia nchini Botswana kinasema utafiti zaidi unahitajika kuhusu ongezeko la manyanyaso ya kingono nchini humo.
The scourge of rape, it's very high. Botswana has done much and done very well in
Matukio ya ubakaji yameongezeka sana. Botswana imefanikiwa sana katika vita dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, lakini iwapo hatutachukua juhudi za kutosha kukabiliana na dhuluma za kingono, tutapoteza mazuri yote tuliyopata katika vita dhidi ya ukimwi.
Watu walio katika hatari ya kubakwa Botswana wana matumaini kwamba idadi ya visa vya ubakaji iliyo ya kweli itasaidia kukabiliana na uovu huo. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Na sasa tugeukie meza ya sayansi na teknolojia. Malawi imezindua chuo cha kwanza kabisa barani Afrika cha mafunzo ya droni. Chuo hicho ambacho kimejengwa kwa ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu watoto UNICEF Kinanuia kuimarisha taaluma ya teknolojia ya drone katika eneo hilo la kusini mashariki mwa Afrika na baadaye kote barani humo. Ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muridhi hapa anasimulia ripoti ya mwandishi wa VOA Lamek Masina.
Karen Asaba alianza kuhamasika kwa maswala ya droni alipokuwa katika chuo cha masomo ya droni mjini Kampala, Uganda. Na sasa kama mwanafunzi katika chuo kipya cha droni na ukusanyaji wa data cha Malawi, anapata nafasi ya kujifunza jinsi ya kujenga vifaa hivyo.
Right now, we are learning how to assemble a drone right from the start, considering
Kwa sasa tunajifunza jinsi ya kuunda droni, kuanzia kutengeneza droni kutoka mwanzo, tukitilia maanani uzito wake, GPS na visehemu tofauti tofauti vinavyohitajika kuunda droni hizo.
Karen ni mmoja wa wanafunzi 26 kutoka kote barani Afrika waliosajiliwa katika kosi ya kwanza ya miezi 3 katika chuo hiki ambao wanajifunza jinsi ya kuunda na kuendesha droni. Shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF linafadhili programu hii ambayo mwaka huu inatarajiwa kwamba wanafunzi 150 watahitimu. UNICEF inasema chuo hiki kama sehemu ya mfumo wa vyuo vya droni na data tangu mwaka 2016 kitaimarisha ujuzi kuhusu droni kwa maendeleo na kadhalika, utoaji wa huduma na misaada ya kibinadamu. Rudolf Schwenk ni afisa mkuu mwakilishi wa UNICEF nchini Malawi.
For example, transporting supplies, medical supplies to remote areas. Or
Kwa mfano, kusafirisha kwa haraka dawa na vifaa vya matibabu kwa maeneo ya mbali au yasiyo na miundo msingi ambako kwa kawaida ingechukua muda mrefu kusafirisha. Pia tumehudumu katika hali ya dharura kwa sababu kwa kutumia droni unaweza kuona ni wapi kuliko na mafuriko.
Funzo hili lilibuniwa kwa ushirikiano wa vyuo vya Virginia Polytechnic Institute and State University na chuo kikuu cha Virginia Tech. Kevin Kochberger ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Virginia Tech.
We go through three modules in this program. They learn drone logistics, drone technologies.
Tunafundisha kwa awamu tatu kwenye programu hii.
So they become very functional with drone, not only being pilots, but they can operate and maintain drones as well.
Kuna programu kuhusu droni na teknolojia ya droni. Kwa hivyo wanapata maarifa katika masuala ya droni, na sio tu kama marubani, bali pia wanaweza kuelekeza na kukarabati droni hizo.
Chuo hiki cha droni kimewapa ari kubwa wanafunzi kama vile Thumbiko Nkawazingwe kutimiza ndoto zao.
I have a vision that I can start first Malawian space agency here in Malawi, which we can be utilizing geoinformation data for different applications.
Nina maono ya kuanzisha idara ya kwanza ya Malawi kuhusu anga za juu ambayo inaweza kuwa ikitumia data kwa programu mbalimbali.
For example, here in Malawi, we are so susceptible to flood as a geohazardous.
Kwa mfano, hapa Malawi tunakabiliwa na mafuriko ya mara kwa mara ambayo yanaleta athari nyingi.
Ni chuo ambacho kina mpango wa kushirikiana na chuo kikuu cha kiufundi cha teknolojia cha Malawi kwa programu ya uzamili ya teknolojia ya droni kabla ya mwaka 2022. Wanafunzi wa kwanza kutoka chuo hiki wanatarajiwa kuhitimu mwezi Machi mwaka huu. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.
Naam, tuonane tena kesho katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Usiku mwema.